Katika video hii nitakuelekeza namna ya kusave namba zako za emergency pale inapotokea dharura. Kwa mfano, labda kwa bahati mbaya, labda umepata ajali au umedondoka bahati mbaya ukawa hujitambui. Kwa hiyo ikatokea mtu labda ameokota simu yako na anataka kuwajulisha watu wako wa karibu. Kwa hiyo bila kutoa password yako kwenye simu yako anaweza kufanya hicho kitu kama utakuwa umesave namba zako sehemu ya emergency. Ambapo kwenye video ndo nitakuonyesha namna ya kusave namba zako ziwe emergency, namba zako za watu wako wa karibu wale muhimu. Kwa cha kwanza kabisa hapa, kabla simu yako ikiwa katika bado haujatoa lock hapa, unaona kuna sehemu imeandikwa emergency, utabonyeza hapa emergency. Ukishabonyeza hapa emergency, kuna sehemu pameandikwa emergency information, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa emergency information, unaenda kwenye kide cha kuandika hichi cha kuwrite. Ukishaenda hapa atakwambia kwenye emergency information hapa unaona kuna name, kuna add contact. Kwa hiyo utakachofanya uta add contact hapa, namba zako ambazo unataka ziwe kwenye sehemu yako ya emergency. Kwa hiyo uta add contact hapa. Utachagua contact. Utabonyeza hapo, naangalia namba hii, namba ipi ambayo kwa kweli ni muhimu. Kwa hiyo mfano labda mtu ambaye unakaa naye kwa ukaribu, labda namba yake labda ni hapa hii. Utabonyeza hii namba hapa. Baada ya hapo utabonyeza hiyo namba, utakuwa ushamaliza hapo. Utarudi kama kawaida kwa hapo, utakuwa ushasave namba yako ya emergency. Kwa hiyo baada ya kusave namba yako ile kwenye emergency pale, kwa hiyo kitakachofanyika, mfano labda umepata tatizo, yule mtu ndo atakuwa kwanza kujulishwa na kupigiwa. Kwa utakachokifanya, tufanyie ndo simu yako hapa, ona haijatolewa password, ipo hivi hivi, ipo locked. Kwa hiyo mtu mfano akichukua simu yako, ataenda hapa, atabonyeza mwenyewe hivi vile kwenye emergency. Atabonyeza emergency. Akishabonyeza hapa, ataenda kwenye emergency information hapa, atabonyeza mara mbili. Akishabonyeza ataikuta hii namba hii. Unaona, kwa hiyo inatokea jina na namba kabisa. Kwa hiyo ndo mtu wako wewe wa karibu ambaye anaweza kupigiwa. Kwa hiyo mtu atakachokifanya akishaona hii namba, maana ushaweka hapa ndo emergency. Atakachokifanya ataicopy pembeni, atapiga. Kwa hiyo hii ni ishakuwa njia rahisi. Kwa hata wewe unapokuwa labda hujitambui, umezidiwa, namba hapa ishaonekana mtu wako wa karibu ambaye umeweka kwenye emergency. Kwa hiyo atapigiwa, akishapigiwa atapewa taarifa. Kwa hiyo utakuwa umerahisisha vitu vingi sana. Kwa huduma zitafanyika labda kwa haraka, ndugu zako watajulishwa na mambo mengine yataendelea.
The 99 TV.